Kama nilivyosema hawa Hamas wametoka wametua na maparachuti huku kwenye mji wa Ashkelon huko karibu na nini na Tel Aviv. Kwa hiyo sasa yani na yeye anasema hiyo si air nini air system sijui, lakini ni mfumo wa ulinzi ambao Israeli yeye anao, kwa sababu kama ulivyosema, so umeniambia hapa kwa hawa nani hawa
Hezbollah.
Hezbollah, kundi la kigaidi la nini la Lebanon, Wao wamerusha manini, wamerusha makombora, lakini yale makombora 5,000, wewe kurusha kombora 5,000 alafu bado Israeli wakaweza kuyapangua, manake wana mfumo wa ulinzi ni bora zaidi.
Lebanon. Makombora.
Ila sasa kwa sasa kinachoaminika kuwa mfumo wa ulinzi ambao ni bora zaidi ni wa nini? Ni wa Urusi. Yes, na hata juzi hapa umeona Urusi amepiga hapo Ukraine na hiki ndo kile nilikuwa nakwambia, huu ni kama udhalilishaji. Vladimir Putin Mungu anamuona kwa sababu ni udhalilishaji huu. Ilikuwa mwezi wa nne sio wa tatu, Ujerumani, Uingereza pamoja na Marekani walikubaliana, kwa sababu katika vile vifurushi ambavyo waga wanampaga Zelensky ili Zelensky aweze kupambana na Urusi, wakawa wamekubaliana wakuwa inabidi tumpe silaha, tumpe vifaru, ambapo Mjerumani ye vifaru vyake anaita Leopard 2, alafu vya Mwingereza ni Challenger, alafu vya Marekani ni Abrams, ambavyo ndo vinaaminika ni vifaru bora zaidi, vina uwezo wa kupiga kilomita 100 mpaka 300 hivi vifaru vya nini vya Marekani. Sasa hii Marekani alisema mimi nasubiri msimu wa baridi uishe, alafu ndio niwape, msimu wa joto uanze ndio niwape. Kwa hiyo huyu Mjerumani Olaf Scholz akawa amevipeleka vile vifaru Ukraine. Putin aliviyeyusha vyote na wataalamu wale wanasema vingine walivikuta yani hawa askari wa Urusi wanakuta vifaru viko nini kama gari unajuaga vile iko silence. Yani manake sio muda mrefu hao waliokuwa wanaendesha wamekimbia. Yani manake hayo mashambulizi na nini. Haya, nini naye Mwingereza akapeleka hizo Challenger, akaja akapeleka na makombora yale ya Storm Shadow, yote Putin akayayusha. Sasa Marekani juzi na yeye si anapeleka vifaru vya Abrams huku nini Ukraine. Ndio hapo Marekani sasa akamuomba Putin, anasema naomba unisaidie hivi vifaru nikivileta huko usiviyeyushe. Ndio maana nikasema huu ni udhalilishaji Putin anaofanya, kwa sababu sasa imebidi aombe. Yani Marekani imebidi aombe, bwana napeleka vifaru vyangu huko. Sasa naomba hivi vifaru usiviyeyushe kwa sababu yani kwa heshima, yani ndo anamwambia, anasema kwa heshima tu naomba usiviyeyushe, tuheshimiane. Sasa unakaa unajiuliza, mimi nilikuwa najiuliza hivi vifaru vinavyoenda kule Ukraine ni matrekta yanaenda kulima? Hapana, ni silaha hizi anapeleka kwa ajili ya kupambana na Putin. Sasa anamuombaje tena hivi vifaru Putin asiviyeyushe wakati vinaenda kwa nini? Kwa hiyo Ndio maajabu kweli kweli.
Ni hapo maajabu.
Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa watu wengi wanajiuliza kama huyu ni anasema kuwa hawa Hamas wana hawaja nini Hawana silaha bora, na hivyo inawezekanaje wakalipiga taifa la Israeli ambalo, maana umemsikia yeye anasema hizi ni propaganda za mpinga Kristo, wao wanamuitaga Masihi Dajjal.
Hawana silaha bora.
Wanasema ni propaganda za mpinga Kristo kuonyesha kuwa ni, lakini ukweli ni kuwa Israeli imepigika na hawa sio kuwa hawana silaha hawa Hamasi. No, Hamas wana silaha na silaha zenyewe ni za Kimarekani. Na zile silaha za Kimarekani zimeingiaje Hamas? Wameendaje kule? Na haya makundi watu washindwa kuelewa. Makundi haya yako bora wakati wote. Yaani haya makundi haya private militaries hizi ambazo maana kwa Hamas kwa ulimwengu wa magharibi Hamas wale ni magaidi. Lakini kwa wao ndani ya Palestina hawaonekani kama magaidi, wanaonekana kama ni wapigania uhuru pale kwenye nini hilo taifa la na huu ni mgogoro ambao ni mgogoro wa muda mrefu, siku nyingi sana, yani kumekuwa na huu mgogoro wa kati ya Israeli na Palestina, na hii ni baada ya tu mwaka 1947 1948 kuanzishwa kwa taifa la Israeli pale ambapo wataalam sasa wanasema lile ni taifa mpango mkakati lililoanzishwa na Marekani kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati. Na ndio maana wengine wanajaribu kurelate hayo mambo na taifa la Misri. Misri kwa sababu wakati linaanzishwa pale lile kipindi kile alikuwa Huyu mtaalamu alikuwa anaitwa Gamal Abdel Nasser. Huyu alikuwa ni rais wa nini wa Misri pale. Haya, naye akafa katika mazingira ya ajabu ajabu, akatoka huyo akaja mrithi wake alikuwa anaitwa Anwar Sadat. Anwar Sadat yeye alikuwa ni kama kibaraka wa Marekani. Kwa hivyo wakaenda akachapwa risasi hadharani. Alivyochapwa risasi akaja huyu mwenzake wanamuita, hili jina mbona linanitoka, alipinduliwa huyu kwenye yale mapinduzi ya hata haya yaliyofanyika kuwapindua kina Gaddafi, kuna huyu Ben Ali Yasir Arafat ni wa Palestina.
Yasin.
Kuna nani yule rais bwana wa Misri alikuwa anaitwa mbona jina linanitoka. Alikaa miaka 24 madarakani. Alafu baadaye naye ndio hivyo mapinduzi yalivyotokea akapinduliwa. Ndio akaja sasa mtu anaitwa Hosni Mubarak, ambaye Hosni Mubarak alikuwa ni wa kundi la Muslim Brotherhood, kundi lile la udugu la Kiislamu. Basi sasa kuanzia pale, kwa sababu hii Misri na yenyewe inatakiwa iwe ina support sera za Marekani. Kama haita support Israeli ndio itatumika kuiadhibu nini, kuiadhibu hii Misri. Basi baada ya hapo yule bwana ndio mara ya kwanza Misri inafanya uchaguzi wa kidemokrasia. Wananchi wakamchagua kwa kumpigia kura Hosni Mubarak. Hosni Mubarak ana misimamo tofauti na zile nini za Marekani, sera za Marekani. Okay, hawa watu wanafanyaje? Ikabidi Hosni Mubarak ashtakiwe, akapelekwa mahakamani, alifiaga mahakamani mwaka mmoja tu wa utawala wake. Kwa hiyo ikawa kwa watu wengi wana relate pia na hilo jambo kuwa liko hivyo, lakini kiukweli ni kuwa pale Israeli na wanasema Marekani na Uingereza walionya kuwa kuna shambulio litakuja kutokea, lakini Waisraeli sijui zile taarifa walizi nini, walizipuuzia, hata sielewi. Sijui kama umesikia juzi hapa kuna hawa hackers wa Urusi wanaitwa Killnet. Killnet wamesema wao wamehaki website ya serikali ya Israeli kwa ajili ya kuwapa Hamas mipango ya serikali ya Israeli, kwa sababu wanasema kwenye vita vya Urusi na Ukraini Israeli iliwasaliti Urusi wao kuingia pale kwa nini kupigana. Kwa ni mambo mengi, mambo kadha wa kadha, lakini silaha wanapata wapi hawa Hamas? Kama nilivyoongea ni kutokea Ukraine, kwa sababu Marekani wakati anaisapoti Ukraine kuna kitu kinajulikana kama black market pale, na ile black market maana yake silaha zile na vile vifurushi vyote vinakuja kwenye mikono ya askari ambao sio waaminifu hapo nini hapa Ukraine. Kwa wale wanachukua wanauza. Sasa wakiuza zinaangukia mikononi mwa haya makundi sasa. Haya makundi, yes.
Makundi haya magaidi.
Na haya makundi yote yamekuwa ni bora sana siku zote, watu tu hawaelewi.
Sasa wao wanajiimarisha.
Wanajiimarisha. Na wale wamefundishwa kufanya operation, sio kulinda mipaka. Unajua, ndio maana unaona kama hili kundi la mzee Prigozhin hili tunaoitaga wanamuziki hawa Wagner hawa, wale wako bora zaidi kuliko askari wa nchi hawa wanajeshi wa nchi, kwa sababu wanajeshi wao wamefundishwa masuala ya protocol na wamefundishwa kulinda mipaka ya nchi, lakini pia kutii amri kutoka kwa kiongozi. Lakini wale wamefundishwa operation, yani kuwa chochote kilichoko mbele hata yes.
Muua.
Hata wakiambiwa kuna rais fulani, nendeni mkamchomoe Ikulu alafu mumlete hapa, wao ni operation, wao sio kulinda mipaka, yani wako kwa ajili kwa makundi siku zote yamekuwa ni bora zaidi kuliko hata majeshi ya nchi. Kwa kuna watu sasa unasikia wanaongea wanasema, ah, unajua hiki ni kikundi tu kidogo. Makundi haya yako bora. Ndio maana unaona Wagner, unaona hawa Al-Qaeda, unaona hawa nini Al-Shabaab nini. Kwa hiyo ndio, yes, Hezbollah hiyo ambayo sasa ndio wamerusha makombora mangapi?
Hezbollah. 5,000.
5,000 kurusha kwenda Israeli. Kwa hiyo ina maana ile haya ni domu imefanya kazi, ule mfumo wa ulinzi wa nini wa Israel umefanya kazi. Kwa hiyo sisi kikubwa tunawaombea kwa sababu Palestina kuna kanisa la Kristo, lakini Israeli yenyewe sasa mimi nashindwa kuwa ile upande mmoja. Kuna watu wanasema ah, unajua Israeli ni taifa la Mungu tuliombee. Sawa, ni taifa la Mungu, lakini sisi sote tunajua wote sisi ni taifa la Mungu. Mimi kuna kitu mkuu nilikuwa naangalia hapa kwenye Biblia, sijui kama wewe umewahi kukisoma, nafikiri utakuwa unaelewa, kwa sababu Palestina na yenyewe inatakiwa pia vile vile iweze kuombewa. Ni kwenye kitabu cha Isaya. Isaya, ngoja nitapata hapa kitabu cha Isaya, kwa sababu sasa unajua tuna yale mawazo. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema oh, Mimi nawaombea hawa Israeli, taifa la Mungu, waendelee, lakini naombea Irani waanguke. Sasa nikasema kwa nini? Kwa sababu sisi sote ni watu wa Mungu.
Mm.
Vita vikitokea, Wapalestina wanakufa na Waisraeli pia wanakufa pia vile vile, wanapoteza maisha.
Mm. Na watu wengine pia wanapata shida.
Na kuna kitu kimoja ambacho watu nafikiri hawakielewi. Kitu hiki ni kuwa Eliud, karibu tu, mbona unajitenga bwana? Kitu kimoja ambacho watu hawanini labda hawakielewi ni kuwa unajua kuna tofauti kati ya Israeli na Wayahudi. Yaani Waisraeli na Wayahudi kuna tofauti.
Mm. Mm.
Na tofauti kati ya Waisraeli, Israeli ni yale makabila yale, yani wale Israeli.
Mm.
Lakini Wayahudi, hata mimi naweza nikawa ni Myahudi, hata wewe unaweza ukawa Myahudi. Ndio maana wanaposema huko kwenye mji wa Ashkeloni wameua Wayahudi, wameuawa sasa hivi idadi nafikia 800 nafikiri.
Mm.
Sio Waisraeli tu, ni Wayahudi.
Pamoja na watu wengine.
Yes, pamoja na watu wengine.
Mm.
Ukisoma Isaya 19:24 mpaka 25, anasema katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri.
Mm. Mm.
Maana tunajuaga Misri ndio anasema wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu.
Mm. Mm.
Sasa unaweza ukaona kwa namna hii, maana ukiongelea sasa hii Ashuru ndio tunaweza tukawaweka hata hao Palestina, nani watu wengine, kama kipindi kile cha zamani ilikuwa Ninawi, wanasema aende Ninawi, ndio maana Nabii Yona alikataa kwenda Ninawi, anasema wacha wafe tu wale kwa sababu wanatutesa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni nadhani huyu jamaa hajafanya analysis vya kutosha hii kusema kuwa eti Hamas hawana silaha za kueleweka.
Mm.
Huwezi ukawa hauna silaha za kueleweka ukaua watu 800 kwenye taifa lenye ulinzi mkali kama Israeli. Ila sasa tutachokiongea ni kuwa Hamas wamelichokoza, yani wamechokoza mzinga wa nyuki.
Ni kweli.
Na nimesikia kitu walichokifanya Israeli huko Palestina ni kinatisha.
Mm.
Kinatisha, yani wamepigwa vibaya mno. Wamepigwa sana. Kwa hiyo sijui
Na bado wamefunga mipaka.
mipaka mpaka wa nini maana yake huko, maana huduma zote wasema za huku upande huu wa Gaza, huduma zote zatoka Israeli, mafuta, maji, chakula, vyote vitakuwa wamefunga. Sasa maana yake kule kuna shida. Kwa hiyo Hamas walijipanga wao mpaka watu wametua na parachuti zina mota, alafu mota zenyewe unaambiwa yani hiyo mota hiyo parachuti ina uwezo wa kwenda kilomita 35 kwa lisaa.
Eh.
Maanake ni watu wamejipanga.
Hawa wamejipanga.
Wamejipanga, uwezo kusema ni watu dhaifu.
Mm.
Wametengenezaje sijui, lakini Irani ndo kuna teknolojia kubwa sana. Na ndio maana unaonaga kuna hawa majasusi wa Kiyahudi waga wanaingia Irani kwenda kuua wale wanasayansi wa Irani, kwa sababu Irani pale kuna, na ukumbuke Irani ndo amemsaidia sana nani, Vladimir Putin kumuuzia zile drones za kamikaze ambazo zimeleta maafa makubwa sana nchini Ukraine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kutokuelewa.
Ni kweli.
Yeah.
Wale wako bora.
Sana.